Sasa kwa nini unapoona kitu unatishika na ukisogea unagundua kumbe ilikuwa ni koti lako ulikuwa umeweka? Unaogopa koti lako, unalikimbia. Lakini wakati ule unapoangalia unaona kama kuna kitu, hey, kuna mtu yuko pale, kuna mtu yuko pale kabisa kabisa. Unajiandaa, unaanza kurusha jiwe, kurusha jiwe, unagundua ilikuwa ni kanzu yako ulikuwa umening'iniza. Hakuna mtu yeyote. Kwa nini? Ni kwa sababu mfumo wako wa ulinzi unafanya kazi kwa kanuni hii. Kanuni yenyewe ni ipi? Ni bora kuwa salama kuliko kuwa na majuto. Hiyo ndio kanuni ambayo ubongo wako unafanya kazi. Ubongo unasema hivi, yani ni bora niwe salama kwanza, yani ni bora nijue ni koti kuliko nipuuze alafu iwe ni mtu. Ndivyo Mungu alivyotuumba kwa namna hiyo. Sasa sikia maneno haya. Hofu zako za ndani, zile zisizo na majina, ziko hivyo hivyo. Moyo mzito bila sababu maalum. Mnakumbuka kwamba wale ambao mmefuatilia masomo haya, kuna siku nilisema kuna siku utaamka asubuhi utasikia kama vile yani una huzuni nyingi bila sababu. Ukichunguza kwa kina, ni taarifa inayoletwa katika yule mtu wa ndani. Yule mtu wako wa ndani anapewa taarifa ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ni kuskani mazingira kiroho. Kwa usipuuze zile taarifa, ingia kwenye maombi, omba mpaka upate amani ya moyoni. Waliopuuza waligundua baada ya pale kuna tukio lilitokea aidha kwake binafsi au kwa watu wake wa karibu. Namba 2, wasiwasi usiojulikana unaokufuatilia kama kivuli. Usipuuze taarifa kwamba kuna saa unaweza ukaona kama kuna mtu anakufuatilia, lakini ukiangalia huyo mtu hayupo. Ukichunguza hayupo. Usipuuze. Ni kuna kitu ambacho kimeskaniwa na huenda kimeonekana au ni hisia. Omba. Mawazo yanayokukimbiza bila picha kamili. Unashangaa tu unawaza kama vile kuna kitu fulani hivi kama kipo, lakini kile kitu hakipo. Mara nyingi sana mimi nasema hivi, usalama wetu katika mazingira ambayo hatujui kinachoendelea ni maombi. Kwa kuwa unapoomba tu pap, Mungu anamtuma malaika maalum ambaye kazi yake anachukua hatua dhidi ya hatari.